Mfalme anahitajika, anaitwa Farao. Hivyo akajua ya kuwa hakuna mwingine ambaye angetajika juu yake. Na wakati huu Musa akaenda mbele za Farao. Haleluya. Na akamwambia maneno haya, akamwambia tumetumwa na Mungu wa Waebrania, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ametutuma tukwambie uwaruhusu watu wake watoke. Haleluya. Uwaruhusu watu wake watoke. Na yule anaongelewa haonekani kwa macho haya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua Farao alimwambiaje? Farao alisema, Bwana ni nani hata nisikie sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende. Ni kwa sababu alikuwa hamjui Mungu, hajaelewa kuwa juu yake yuko ambaye ana uwezo zaidi yake. Hakujua ya kuwa kunaye ambaye ana nguvu, ni mkuu zaidi yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alichukulia ni yeye, hakuna mkuu. Ndio posa akasema Mungu ni nani? Ama Bwana unayemtaja ni nani? Hata niwaruhusu watu, yani nitoe ruhusa kwa ajili ya amri ya nani? Kwa ajili ya nguvu za nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliwatoa, hakuwatoa? Kwa sababu Mungu wetu ni mkuu. Haleluya. Ilifika wakati akafanya kuwafukuza haraka haraka, mwende, kwa sababu alikuwa ameanza kumpinga Mungu mkuu. Haleluya. Haleluya. Hata Musa naye siku moja ile aliyoitwa na Mungu, ikiwa ni mara yake ya kwanza kusikia sauti ya Mungu, akiwa kule Midiani, akiwa ana shughuli za kuchunga kondoo za mkwewe Yethro, akaona muujiza unafanyika, akaona kwa mbali katika huo mlima Horebu kuna kitu kinafanyika, kuna kichaka kinawaka moto, kuna zanzala ambayo inaka, lakini so nyasi ama omusitu ama rotsaka kare teketea. Haleluya. Alipe Yesu. Yani zoho rinaka zoho lakini kariunguza. Acha mautu gano ni mautu gani? Yani mihinaka lakini kaiteketea. Acha madagaluka vilole maana ni vijeni pamu vipi. Alipogeuka akasikia sauti inaita katika huo moto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mambo ya ajabu. Ndio posa anawaimbia Israeli katika kitabu cha Isaya akiwaambia katika maji mengi hutagharikika. Gharika ama ni maji aina gani yanayogharikisha isipokuwa ni maji mengi? Lakini kwa ajili ya Mungu mkuu maji mengi hayagharikishi. Anasema katika moto hutaungua. Ni kitu gani kinachounguza mbali na moto? Lakini ukiwa ndani ya Yesu moto haunguzi. Haleluya. Mambo haya Musa akayaona ya kuwa kumbe kuna Mungu ambaye moto unaweza kuwaka na kisha hauteketezi. Haleluya. Kumbe mambo hatari yanaweza kufanyika lakini yasiumize. Kwa sababu gani? Kwa sababu katikati ya hiyo hatari uko pamoja na Mungu mkuu. Haleluya. Haleluya. Akaitwa katika hicho kichaka, Na akasemaje? Baada ya kuwa ameagizwa aende kwa Farao, akafikiri Farao ni yule ninayemjua, si mwingine, hata nilimtoroka yeye. Akamuuliza Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Mimi ni nani? Maana alichukua Farao vile alivyo na yeye vile alivyo, akasema mimi ni nani? Kuna wakati upendo unaweza kufikiria wakati kama huo ya kusema mimi napeta nani, mimi ni nani, mimi ni nani? Lakini anayemtuma ni Mungu mkuu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anayemtuma ni Mungu mkuu. Yeye anajiona ni kitu kidogo, hata anasema mimi ni nani? Mimi ni nani? Hata niende mbele za Farao nikamwambie kuwa nimetumwa nitoe watu, mimi ni nani? Wewe pia fikiria wakati kama huo, ukasema mimi napita nani mimi? Mche marinda mimi nani mimi? Hapeta mimi nataka nihendeze mimi. Mimi napita nihendeze mimi na makoti yangu mimi. Lakini nataka nikwambie, kukiwa na Mungu huyu tunayemwamini, yote yanawezekana. Haleluya! Maana Musa alienda mbele za Farao, yule ambaye alikuwa anatishika naye, akatembea ndani, akamwambia, wape ruhusa watu wangu, wape ruhusa watu wangu watoke wende ukamwabudu Mungu. Haleluya! Na hakufanya lolote, hakufanya lolote kwa sababu alikuwa pamoja na Mungu mkuu. Haleluya! Tunazungumza mambo ya Mungu wa ajabu, Mungu mkuu, Mungu mkuu, mwenye enzi, mwenye vyote, mwenye kustahili. Haleluya, haleluya. Akasema basi nikienda mimi wataniuliza, ni kweli tumeongea mimi na wewe? Nimesikia kidogo yameniingia, lakini nikienda kura nindakwambira dzihuma nani? Alikwe Yesu, alikwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitamwambia nimetumwa na nani? Haya ni maneno ya Musa. Haleluya. Niko Kutoka 3:11. Ile 13, Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Haleluya. Nivambire noni uzinipajera ujumbe wa kuhirika, lakini nindauswa mimi, maana kuna watu walio vambili wa mambo ga Mulungu wao wakapili. Nindavambira zihuna nani? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma.